Katika doria yetu tumebaini vitu mbalimbali. Cha kwanza ni uwepo wa uvunaji haramu wa misitu. Ambapo tunakuta baadhi ya watu na wakiwa wanavuna misitu pasipo kuwa na vibali. Na tumepata wasiwasi juu ya uraia wao.
Sisi tumejiwekea taratibu ambazo ni kwenda doria pasipo kutoa hata taarifa. Kwa muwe standby TFS, siku yoyote, saa yoyote, muda wowote tutawataka twende kwenye hifadhi kufanya ukaguzi. Kupitia taarifa za kiintelijensia ni kwamba wako watu wenye leseni, tumewapa leseni halali kabisa za kuvuna mazao ndani ya msitu wetu huu, lakini wanatoa watu nje ya nchi yetu au raia ambao wanasadikiwa wako wanatoka nje kuja kufanya shughuli hizi, na ndio kiini cha leo kwenda kuwakagua. Na tukigundua kwamba sio raia, hatua lazima tuwachukue wale wote ambao wamewaajiri kwenye uchanaji wa mazao ya msitu. Hifadhi zetu hizi na misitu yetu hii imekuwa ni shamba la bibi. Imekuwa ni shamba la bibi kwa sababu wavunaji haramu wa misitu, kwa maana ya mbao na mazao mengine, wanapatikana msituni. Walimaji wa bangi wanapatikana msituni. Wakulima wa kilimo cha mazao haya ya chakula yanapatikana msituni. Lakini hali kadhalika wafugaji wanafugia msituni na kwenye hifadhi zetu. Kwa hiyo shughuli zote hizi za kibinadamu zinapelekea sasa hifadhi zetu kupoteza ile sifa iliyokuwa nayo. Serikali ya wilaya ya Mlele hatupo tayari kuona uoto wa asili, mali asili tuliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu, mali asili ambayo Mheshimiwa Rais ametutaka tuzisimamie, tuziache hivi hivi. Lakini usalama wa wilaya yetu unakuwa salama. Hatuwezi kuruhusu watu kuingia kwenye hifadhi bila kibali. Hatuwezi kuruhusu watu kuingia kwenye hifadhi ambao tuna wasiwasi na uraia wao. Hatuwezi kuruhusu mambo kama hayo. Niwatake tu tukitoka hapa mwapeleke uhamiaji. Kule uhamiaji watatuambia hawa ni raia ama sio raia. Na hata kama tukithibitisha ni raia wa Tanzania, watatuambia waliingia hifadhini kwa kibali gani. Na kama walikuwa na kibali ni lazima wawe nacho. Na tumekubaliana katika vikao vyetu, mtu anayechana mbao ndani ya hifadhi lazima picha za wahusika ziwepo na akae nazo, na zio zime signed na TFS, kwa maana utambulisho ukiambatanisha na leseni yao. Kwa hiyo niwatake TFS pamoja na TAWA, endeleeni kushirikiana kufanya doria. Hii misitu ikiisha hamna kitu, kazi zenu zenyewe zimekwisha. Yaani misitu ikiisha hamna TFS, mapori ya akiba yakiisha hamna TAWA, mtakuwa na kazi gani ya kufanya? Mtakuwa hamna kazi ya kufanya.